Picha ya Harmonize na mpenzi wake Kajala Masanja bana imezua maswali mengi baada ya kuiposti. Watu mbalimbali wamekuja wakaanza kuzungumza. Picha hiyo bana Harmonize ameposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. Picha hiyo bana alikuwa kwenye pozi moja nzuri sana la kimahaba na mpenzi wake, ambapo picha nyingine bana aliposti kwenye Insta story yake bana, na picha hizo zote hakuandika caption yoyote. Picha hiyo bana imekuwa na maswali mengi. Picha hiyo Harmonize bana alikuwa amepiga picha hiyo akiwa amevua shati na akiwa amesimama mbele ya kioo, lakini kwa nyuma akiwa Kajala, nyuma yake alikuwepo Kajala na amemkumbatia. Na Kajala ukiangalia kwenye kioo vizuri unaona na yeye kama vile alikuwa ni kifua wazi. Watu wamekuja wakaanza kujiuliza maswali mengi. Je, mpiga picha alikuwa sehemu gani? Na kama ni mpiga picha, je, ameona nusu ya umbile la Kajala? Unaona bana. Lakini moja ya komenti ambazo zimekuwa gumzo sana katika ukurasa wa Instagram wa Harmonize ni komenti ya Mwijaku bana. Komenti hiyo bana ya Mwijaku imekuwa ni gumzo sana na watu wengi wameizungumzia sana, kwa sababu komenti hiyo ilikuwa ni ndefu kidogo, ambao tunaenda tukainukuu Mwijaku alikuwa anasema nini. Haya maneno mawili watu watanionaje, yani haya maneno mawili ambao ni watu watanionaje yameua ndoto za watu wengi sana. Maneno mawili haya watu watanionaje yameua ndoto za watu wengi sana. Unashindwa kuoa, kuolewa na mtu unayempenda kwa sababu kichwani unafikiria watu watanionaje. Unashindwa kuoa, kuolewa na mtu unayempenda unafikiria kichwani watu watanionaje. Unashindwa kuachana na mtu ambaye unaona kabisa hana uelekeo wowote kwa kuhofia tu watu watanionaje. Unashindwa kabisa kuachana na mtu ambaye unamwona kabisa kichwani kwako hana uelekeo wowote kwa kuhofia tu watu watanionaje. Unaona, unashindwa kuanzisha kibiashara kidogo kwa kuhofia watu watanionaje. Unaona bana. Lakini huyu hapa alikuja tena akaendelea kwa kusema kwamba unashindwa kushika Biblia na kutangaza neno la Mungu kwa kuhofia tu watu watanionaje. Ila aliendelea kusema ila ni lazima ujue kwamba watu wataonaje tu. Ni lazima ujue kwamba watu wataonaje tu. Hata ungefanya nini, fanya kile ambacho moyo wako unakuelekeza, as long as kinampendeza Mungu. Ni lazima ujue kwamba watu watakuonaje tu. Hiyo ni lazima ujue watu, hata usipofanya ni watu watakuonaje tu. Hiyo ni lazima. Unaona bana, hata ungefanya nini, fanya kile ambacho moyo wako unakuelekeza, as long as kinampendeza Mwenyezi Mungu. Maisha ni zawadi yanatupa upendeleo. Maisha ni zawadi yanatupa upendeleo wa kuamua namna ya kuishi. Maisha ni zawadi yanatupa upendeleo namna ya kuishi na kujiweka bora huku ukipandisha thamani yako. Ishi maisha yako, usiishi kwa mawazo ya mwingine. Ishi maisha yako bana, usiishi kwa mawazo ya mtu mwingine. Mwijaku bana ni kama vile alikuwa anatupa somo. Somo ambalo lilikuja ikatokea kwa Kajala Masanja. Watu walikuwa wanasema watu tutamuonaje, watu watamuonaje. Watu wengi walianza kujiuliza Kajala kurudiana na Harmonize, watu watamuonaje, yani watu watafikiriaje bana. Unaona bana, moja ya somo ambalo Mwijaku bana ameamua kutufungukia na kutusogezea ni somo hili bana, ambalo amesema maneno mawili ambayo yanaweza kuwa watu watanionaje. Watu watanionaje ni mambo ambayo yanawasumbua watu wengi na kushindwa kumove kutoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine. Amekwambia as long as kama nifanye jambo lolote ila tu linampendeza Mwenyezi Mungu, as long as bana. Mwijaku bana amefunguka mambo hayo na kutufundisha kuwa maisha ni zawadi yanayotupa upendeleo. Yani maisha ni zawadi inayotupa upendeleo wa kuamua tunaishije na kujiweka kuwa bora sana na kuipandisha thamani yako. Ishi maisha yako, Usiishi kwa mawazo ya mwingine. Ishi maisha yako, usiishi kwa mawazo ya mtu mwingine. Mwanafamilia wa Safi Online ni moja ya fundisho ambalo Mwijaku bana ameamua kutusogezea kwenye komenti ambazo ziko katika ukurasa wa Harmonize. Picha hiyo bana mpaka sasa hivi ina komenti 13,756 bana. Picha hiyo ya Kajala Masanja na Harmonize Harmonenga bana. Ni moja ya picha moja wanasema ni picha ya mwaka, ni picha ya mwaka hii bana. Watu wamezungumza mambo mengi, lakini tukaona tukusogezee, lakini utatisha sana endapo utaweka komenti yako hapo chini na kusubscribe chaneli yetu kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, na kisha itatokea kengele. Kengele hiyo ukigusa mara moja tu utakuwa umetisha sana, unyama mwingi sana kwako wewe ambaye utafanya jambo hilo bana. Weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante.